For a thrilling Mozzartbet Cup final as Tusker FC take on Kenya Police FC on June 14th, 2026 in Kwale County. Police FC booked their place in the final after edging out Bandari FC 5-3 on penalties, while Tusker also advanced via a dramatic shootout victory over KCB FC after both semi-final matches ended level in regular time. Both exciting semi-final clashes were broadcasted live on TV47, courtesy of Mozzartbet.
Ya Kwale tarehe 14 tayari fainali imetua. Kenya Police.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Kikubwa kabisa, mechi imekuwaje upande wenu?
Imekuwa mechi ngumu, but tunashukuru Mungu ametusaidia tukapata ushindi.
Kikubwa pia umepata man of the match. Labda binafsi unaweza sema wakati ule ulipopiga ile penalti ya mwisho kabisa, nini kilikuja kwa akili yake?
Ni kitu nadhani ni kitu tumekuwa tukifanyia kwa mazoezi na kila mtu akienda hapo alikuwa anaenda kama amejiamini sana. Naweza sema ni kitu tumekuwa tukifanya, sasa haikuwa ngumu sana.
Inaenda wapi 100,000?
Hii itaenda, kuna timu tutapelekea academy nilikuwa nadhani.
Nimlete hapa. Hao ni wachezaji wa Police FC, wachezaji wa Police FC ambao wanamcongratulate, wanampongeza mwenzao Marvin Omondi na Bwire.
Lakini pia sisi tumechagua nafikiri viongozi wa soka ili makusudi soka yetu iweze kupanuka, lakini vitendo ambavyo tumefanywa Nairobi sio vizuri. Tumekatazwa kutrain uwanja wa Nyayo mara mbili, tumeomba uwanja tumekatazwa, lakini polisi walipewa throughout kutrain kwa uwanja.
Imekuwa game ngumu though I think kipindi cha kwanza hatukucheza vizuri kabisa na vijana wangu hawakufuata instructions cause na believe hii ni game ambayo tulikuwa tunataka tuende for early goals, lakini hawakufanya hivyo. Second half tume make changes, at least kukakuwa na punch, tukajaribu kucreate, lakini sasa unajua most of the time Bandari walikuwa na act na the long balls, so kidogo ilikuwa ngumu kwetu, but vijana walijaribu.